Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, karibuni katika kipindi chenu kinachowajia katika siku na wakati kama huu.
إلهي
Kipindi chetu cha leo kinaliangalia suala ambalo katika lugha ya Kiarabu linaitwa husnu dhanni, yani kuwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni katika ibada, kwamba Muislamu mara zote ili aishi vizuri katika ulimwengu anatakiwa awe na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, amdhanie Mwenyezi Mungu kheri tu kwamba yeye ndo atazipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asiishi kwa kuwa na dhana mbaya au ile lugha iliyozoeleka katika maisha yetu ya kila siku. Asiwe ni mtu wa negativity kila siku, yeye awe ni mtu ambaye siku zote anatarajia kheri, kwa mambo yatakwenda vizuri, ana matumaini hayo na anamuomba Mwenyezi Mungu kwenye kila anachokifanya. Tayari ametia nia na anajua kitakuwa cha kheri na anamuomba Mwenyezi Mungu akiwafikishe kiende namna hiyo. Kufanya hivyo ndiyo sawa sawa, na kinyume chake sio sawa, kwamba wewe saa zote unatarajia mabaya, unafikiria mabaya, unakuwa na dhana mbaya. Kwa kufanya hivyo unakuwa kama vile yale mabaya unayakaribisha yakujie, yakuvae na yaishi na wewe, kitu ambacho kitafanya maisha yako yote yawe ya huzuni, yawe maisha yasiyo ya sawasawa. Kwa hivyo sisi wajibu wetu, anavyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe na dhana njema. Ukifanya kazi uwe na matarajio mazuri kwenye kazi yako. Ukifanya biashara uwe na matarajio mazuri katika biashara yako. Unapoingiliana na watu utarajie mazuri katika mwingiliano ule. Kwa kufanya hivyo na Mwenyezi Mungu ataliwafikisha, litakuwa namna hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi anasema niko vile mja wangu atakavyonifikiria. Kwamba maana yake ukifikiria mabaya utafikwa na mabaya, ukifikiria mazuri, mazuri ndio yatakuja kwako wewe. Kama ambavyo huko msemo maarufu unasema what you seek is seeking you, kile ambacho unakitafuta na chenyewe kinakutafuta wewe. Kwa hivyo basi tafuta yaliyo mazuri ili mazuri ya kutafute wewe yakujie, na kama usitafute yaliyo mabaya ili mabaya yakujie wewe yakuvamie. Kaa kwenye utaratibu huo wa kuweka dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuweka dhana njema mambo yetu yatakwenda vizuri kote pale tutakapokuwa, chochote tunachokifanya, popote tunapokwenda, tutangulize kuweka dhana njema na kumuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo, mambo yetu yatakwenda vizuri. Wale wote ambao wanakuwa kwenye negativity huwa hawafanikiwi hata katika maisha yao ya kilimwengu, maisha yanakuwa magumu sana, kwa sababu yeye saa zote anakuwa na dhana mbaya, saa zote anakuwa ni mtu wa negativity kwenye kila anachokifanya, na matokeo yake negativity ile ndiyo inayomuingia, inayoathiri na kuharibu mambo yake. Sisi tushikamane na kuwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila tunachokifanya. Tumtangulize Mungu mbele, tumuombe Mwenyezi Mungu na tutarajie, kwa sababu tumemuomba, atakachotupa kitakuwa ni kheri tu. Tusikae kwenye upande mwingine. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaishi vizuri, lakini tunaendesha mambo yetu itakuwa kwa namna anavyopenda Mwenyezi Mungu na kuridhia.
إلهي إلهي
Na mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa wiki hii. Inshallah tukutane tena wiki ijayo katika siku na wakati kama huu. Kwa maoni au maswali unaweza kuwasiliana mimi kupitia katika nambari 0754934083 kwa ujumbe mfupi wa maneno yaani SMS, au kwa njia ya WhatsApp kupitia katika namba hii. Kama ambavyo vile vile unaweza kuwasiliana mimi kupitia katika mitandao ya kijamii inayoonekana katika televisheni yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي